Asante sana. Athoni mwĩaseo mwĩaseo ĩngĩ. Unajua mimi ni muthoni wenu, mnajua hivyo. Bibi yangu anatoka pale Tala, si mnajua Tala? Mimi ni wenyu. Mungu ni mwema na kila wakati munisalimu mzuri mzuri mzuri, nione nyinyi yote hapa niwaangalie. Leo tumekuja hapa Kitui na nataka wa viongozi hapa na wananchi munishike vizuri, munishike vizuri. Kwanza, mimi ni rafiki ya watu wa Oka, lakini mimi siko ndani ya Oka, niko na chama changu inaitwa ODM. Unajua hiyo ndio chama changu, lakini Oka ni marafiki zangu kabisa kabisa kabisa. Wakati tulikuwa na unga NASA, si mliniona hapo? Tulikuwa na Stephen Kalonzo Musyoka, si tulikuwa na Mudavadi, tulikuwa na Weta na tulikuwa na kinara ambao tulikuwa tumempatia kiti anaitwa Raila Amolo Odinga. That is my party leader. Huyo ni nini? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Nyinyi ndio mmesema. Wakati huu tunasema hivi, na tumekuja mambo ya kitaifa. There are some very serious challenges in this nation. Na nataka mshike vizuri kwanza, nyinyi watu wa Kitui, mjue hapa kwanza, kwa watu 163 yenu, kati yenu hamuna shilingi 200 ya kununua chakula kila siku. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Hizi ndio mambo ambayo tunataka kutatua. Kuna national issues ambayo ni lazima tutatue. Tumekuja kisiasa na sisi ndio wenyeji wa formula. Wenyeji wa nini? Huyu mtu ambaye mmemuita tumemsaidia miaka mingi sana, na mimi nataka kuzungumza mambo yake kwa sababu niko na ushauri kumpatia. Mtaishika, mtaishika. Tumempatia kila kitu, hata nyinyi mumpatia kura mara mbili, si ndio? Kikapu moja, si ndio? Asante yake imekuwa nini? Asante yake imekuwa nini? Asante yake imekuwa nini? Alienda handshake mkiwa pamoja, alienda peke yake, na sisi karibu tukufe kwa ajili ya yeye. Tulifuatwa mpaka nyumbani. Yeah, asante. Yes, mambo ya bunduki. Bunduki gani? Bunduki gani? Hata wiki hii ijayo, si mliona vile walituonesha? Mliona? Wanasema labda mimi nakaa mgaidi. Wanakuja na ile bunduki ya kutafuta gaidi. Mimi si mfupi namna hii, wanaogopa nini? Tumesema mwaka huu hakuna kubahatisha, hakuna kubahatisha. Hii mambo ya pata potea hiyo imeisha. Kutoka mwanzo wa taifa hii kumekuwa familia mbili ambayo imekuwa kwa debe. Mnajua hivyo? 1963 Jomo Kenyatta, mushike. 1992 hiyo ndio ilikuwa ya pili kupigania mambo ya rais. Jaramogi Oginga Odinga alikuwa hapo. 1997 huyu rafiki yangu Raila Amolo Odinga. 2002 Uhuru Kenyatta wakipigania na Kibaki, si ndio? Haya, 2007 Wakati huo nafikiri mulikuwa na mambo ya katikati, si ndio? Mulikuwa napita katikati. Raila Amolo Odinga, si ndio? Tena. Haya, 2013 Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga. Ai. Ai. Haya, 2017 tena Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga. Miaka 60. Miaka 60 hamujachoka? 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 Hii ni nchi ya familia mbili. Ni nchi ya familia mbili. Tuseme ukweli. Hii ni nchi ya kila mtu. Na Stephen Kalonzo Musyoka ana haki yake. Si ndio? Nyinyi mkisema anaweza chaguliwa, kuna haki yake. Jimi Wanjigi akiwa na haki yake, si ako na haki yake? Ndio tuwasema hivi, mwaka huu hii ni uchaguzi yenu. Hii ni yenu, si yetu, ni yenu. Na si wakati wa kubahatisha chochote, si wakati wa kubahatisha. Hii ni uchaguzi wa hela. Na unataka kuniambia huyu mtu anajua mambo ya hela? Anajua mambo ya hela kweli? Anajua mambo ya hela? Labda mambo ya samaki anaweza fundisha sisi, lakini mambo ya hela, ai, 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 tuzungumze ukweli, hajui mambo ya hela. Na ule mwingine mumemtaja, si ndio? Si mumemtaja? Sasa hapa tumekuja kuona ya kwamba kama nation imeshika rafiki yetu Kalonzo Musyoka, kama nione kwa mkono, nione kwa mkono. Mtakubali mgawanyiko? Mtakubali? Mkiona wale ambao wanataka ugawanyiko hapa, muwafagie, muwafagie wote. Semeni pamoja. Mtawafagia, muwafagie kabisa.
Ndio.
Asanteni sana watu wa